Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa, kipindi ambacho kinaitwa Mjadala. Na studio sipo peke yangu, nipo na Mbwana Matiku, nipo na Nasra Matola pamoja na mimi Asnati Lusinde. Leo tutakuwa na mjadala wa
Mbona unacheka sasa?
anacheka. Leo tutakuwa na mjadala kuhusu kuna watu wanatakiwa, watu tuseme wanatakiwa waende kwa maboyfriend zao watoe taarifa,
My boyfriend na my girlfriend.
ndio wapenzi tuseme wapenzi wao.
Eh, eh.
Kwa karibuni wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Leo ni Ijumaa nzuri sana, karibuni sana na tunawapenda. Fuatilieni kipindi chetu, mtafurahi. Leo Mbwana na Nasra,
Mhm. Mm.
mnapotoka mnaenda kwenye wapenzi wenu, mnatakiwa mtoe taarifa.
Ah.
Kabisa kabisa.
Mnatakiwa mtoe taarifa kwa sababu
Ya nini yani? Taarifa ya nini?
yaani kumpa taarifa mpenzi wako kwamba mimi ninakuja kwako.
Yaani nimpe kwa nini yani nimpe taarifa yani?
Ajiandae.
Aje tena nini?
Si ajiandae kwa mpenzi wake anakuja. Kama anataka kutoka, asitoke. Yote anajiandaa, anajua kwamba mpenzi wangu leo nipo naye.
Yaani kutoka kwenda wapi?
Ndiyo, si binadamu.
Kama Messi binadamu ana safari zake, mimi na safari zangu. Watu kuniambia mimi nimekaa pale kaa kufuli au
Nikija pale sasa nitakupigia simu upo wapi?
kwa nini usinipigie wakati unatoka? Yaani unachotakiwa mbwana, umpe taarifa mpenzi wako, halo baby bwana, mimi natoka nakuja huko.
Mm.
Ah, basi sawa, haina haja. Njoo. Lakini sio nakurupuka tu unavaa unaenda. Haya, umeenda kule hayupo.
Mimi sitoi taarifa.
Kwa nini usitoe?
Wewe si mpenzi wangu?
Sawa, ni
Sawa.
Eh.
mpenzi wako, lakini inabidi utoe taarifa ili kwamba nijiandae.
Yaani nikupe taarifa ya nini yani?
Unajua unapokuja pale unakuja kwa mpenzi wako sawa, lakini mi mpenzi wako inabidi nijiandae, mpenzi wangu anakuja kama sisi wanawake, umeelewa?
Mm. Mm.
Unatafuta viudi vyako, unajipulizia nini, ndio inapendeza, unajiandaa kwa mpenzi wako.
Ehe.
Hivyo viudi vyako utajipulizia mimi nikiwa pale.
Eh.
Si mpenzi wako sasa itakiwa vipi?
Haitakiwi sasa.
Sasa itakiwa vipi?
Kinachotakiwa hivi, ujue mtu anapokupa taarifa unajiandaa, unaoga, kama kina night dress unakichukua unakivaa, nini, unakuwa uko vizuri. Hata ukifika pale mazingira mazuri. Kwa nini umkurupushe mtu? Wengine wavivu unakuta hajadeki kuanzia jana.
Wewe hapo, wewe watakiwa sasa, watakiwa ujue kabisa kwamba mimi mpenzi wangu hana ratiba maalumu ya kuja.
Ya kufanyaje?
Kwa hiyo ina maana kama ratiba maalumu ya kuja hana, ina maana mimi muda wote niwe smart.
Sawa, haina shida, lakini kinachotakiwa kwamba ukimpa mtu taarifa ni vizuri.
Ya nini?
Haya ndo sasa, kwa mfano sasa hujampa taarifa, mfika pale umemkuta labda rafiki yake alisoma naye wa kiume yuko naye pale ndani unapiga story.
Rafiki yako wa kiume utakujaje chumbani uje kupiga naye story?
Sasa chumba chako kimoja utafanyaje?
Sasa
Utamuingizaje chumbani mgeni chumbani wa
Sasa utafanya
rafiki yangu
kiume?
wapi?
nimesoma naye,
Rafiki
Wa kiume?
classmate wangu.
Kuoni kupe taarifa umtoe.
si ndo namwambia kwamba atakwambia kwamba
Hata yeye mwenyewe tu atasema kwa kuwa shemeji anakuja, ngoja mimi niendelee na shughuli zangu niwaache bwana.
Ah, hiyo hapana. Yaani chumba mimi nilipe. Chumba nalipa, kodi nalipa. Chakula na provide pale. Mavazi na provide. Kila kitu pale.
Ndio.
Hela usafi natoa.
Ndio.
Hela nini? Alafu wewe kuja kwako, kuja kwangu mimi pale kwa mpenzi wangu nitoe taarifa.
Ndio ninachotakiwa sasa, na kama unampenda mpenzi wako atakuwa ufanye hivyo.
Inabidi utoe taarifa.
Ah, hapana. Hiyo haipo.
Hapana, kwa nini? Kwa sababu unatakiwa
Sasa kwa nini mbana unakuwa mbishi?
Hiyo haipo. Sio mbishi, wewe mpenzi wangu kupe taarifa ya nini? Yaani ili ujiandae na nini?
si ndo kama hivyo tunavyokuambia.
Sasa kwa mfano labda yuko kazini.
Uko kazini wapi? Mimi najua ratiba zako.
Hata kama ukiwa unajua kuna emergency zinatokea, yeye si binadamu.
Mnapokuwa wapenzi siku zote lazima vitu vya mpenzi wako utavijua na ule mpenzi wako vitu vyako utavijua. Kwa hiyo kila mtu saizi huyu yuko hapa.
Subiri, hamna kambwana, ikiwa bado hamjakuwa wote ndani, baadhi ya vingine utakuwa hujui. Yaani ratiba za kazi huwezi ukajua ile vyote kabisa.
Yaani mpaka chumba nimelipia kila kitu nisikujue.
Sio kulipia chumba sio sababu hujaoa wewe pale.
Sasa kulipia chumba sio tatizo. Unajua nikwambia kitu mbwana, mwanaume mwingine yuko hivi, anataka akiwa na wewe awe yeye tu, na ili awe mwenyewe, hata mkikutana mna wiki moja anakuuliza tu pale unakaa na nani?
Mm. Mm. Mm.
Bwana, mimi pale nakaa peke yangu, au nakaa na mdogo wangu, nakaa na mwanangu, au nakaa na kaka yangu, unamuelezea, au niko na mama mdogo, au nimepanga niko mwenyewe.
Mm. Mm.
Ah, sawa, haina shida. Pale kodi unalipa shilingi ngapi? Nalipa kiasi kadhaa.
Mm.
Umeelewa? Nalipa kiasi kadhaa. Nalipa kiasi kadhaa, sawa. Sasa basi, kuanzia sasa hivi mimi pale, kwa kuwa mimi nakuhitaji kwa masuala ya kodi na nini, hivi vitu vyote nitapambana navyo mimi mwenyewe kabla hata bado hajakujua vizuri.
Aha.
Kwa hiyo natakiwa hivi, hata kama sasa kwa mfano mna wiki moja, si ndio? Sasa kama mna wiki moja mmechunguzana saa ngapi? Ila kaamua kubeba majukumu ili hataki, yani fujo fujo hataki.
Hamjachunguzana.
Sasa sikiliza sasa.
Eh.
Tunaye mtazamaji wetu wa TikTok huyu.
Mm.
Amecomment hapa.
Mm.
Sawa.
Amecomment mtazamaji wetu mpendwa kabisa wa TikTok amecomment hapa. Jina lake la Kiarabu.
Eh.
Huyu hayupo nje, hayupo Tanzania, huyu yuko nje ya nchi, yuko duniani huko.
Hayuko Tanzania eh.
Sawa.
Anasemaje? Huo Zulekha, ni Zulekha. Zulekha huyo. Umeona bwana, Zulekha. Zulekha anasema huo ni ufala
Upi sasa ufala?
wa kumpa taarifa mpenzi wako kama unaenda.
Zuleha, wewe sasa wewe wako sawa.
Zulea. Zulea.
Yaani
Zulea.
Tena mwanamke huyo.
unatakiwa mtu utoe taarifa.
Huyo Zulekha huyo mwanamke huyo.
Sawa.
Sawa, ni mwanamke. Zulea, sasa si tukwambie tu kitu, shoga yangu, kwanza tunakupenda sana. Tena sana. Zulea, unapotoa taarifa kwenda kwa mpenzi wako, unaepusha baadhi ya vitu.
Kama vipi?
Kama mimi si mnyengi, namuelekeza Zulea.
Usitake kumnyang'anyika Zulekha hapo. Amwelekeze. Wewe unataka kumuelekeza nini?
Unatakiwa usikurupuke kwenda kwa mpenzi wako kwa sababu inawezekana wewe unapotoka unaenda kule, mpenzi wako tayari alipigiwa simu ya emergency labda ya kazini au yoyote ile.
Yaani
Hakuwa yani hakupata muda wa kukupa
umeshaelewa bwana? Yaani tunavyosema hivyo sio kwa mwanamume tu aombe atoe taarifa.
hadi mwanamke.
Hata hadi wewe mwanamke.
Mimi mwanamke kwangu, mpenzi wangu, sitaki uombe ruhusa, wewe njoo tu.
Huwezi kuja tu ndio kama hayo naongea.
Kwa nini aje tu?
Si kwake pale.
Hata kama ni kwake.
Ubavu mmoja. Tunaomba ruhusa nini ubavu mmoja?
Hatujaoana bado.
Hata kama tujaoana, si wapenzi ubavu mmoja.
Ndio ni wapenzi, mimi sijakataa, sawa, ni wapenzi, ni ubavu wetu mmoja, kama mguu wetu mmoja, sawa, haina shida.
Sasa tunashare shuka, tunashare nini? Sasa wewe nikombe
Nyinyi wanaume tena bora hata sisi wanawake,
taarifa nini?
Umeona eh?
nyinyi wanaume mnakuwaga mtu mmoja na wanawake 20.
Mimi sina.
We una nani ana?
Mimi sina. Wewe tu ndo maana
Hebu tuangaliane dakika mbili hapa.
Kwanza
ili kukuhakikishia nasemaje?
Tuangaliane mimi na wewe dakika mbili.
Ili kukuhakikishia kwamba mimi sina laki 20, njoo bila taarifa.
Ndo atakutana nacho.
Hakuna nacho.
Akutani nacho.
Sinajiamini bwana.
anachokitafuta atakikuta.
Najiamini.
Atakutana nacho. Sasa mimi
Yaani kwani mnakataka kusema mjiamini? Yaani nyinyi ndio wepesi sana. Najiamini. Yaani ndio yaani siku mbili nyingi.
Mimi najiamini, mpenzi wangu, njoo muda wowote chumbani wapi.
Kama wewe ndo kabisa. Kuongea tu, yaani kuongea tu sio vigumu.
Safi.
Vigumu vitendo bwana.
wapenzi watazamaji wa TikTok, tunaombeni mtoe maoni yenu vizuri tu, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume hawana mwanamke mmoja.
Ngoja Mazuu atakomenti.
Shoga yangu Zulea utapo Sawa, haina shida, kwa sababu utapokuwa umemwambia kwamba atakwambia njoo muda wote, na ndio maana hata mawasiliano, unaona simu, usipende kushika simu ya mpenzi wako.
Mazuu atakomenti sasa hivi utamsikia.
Tena ukitaka kujiuzi shika simu ya mpenzi wako.
Hakukatazi, lakini shoga yangu usishike.
Yaani utauzika.
Hayo mambo ya simu tuache. Hapa kwenye ruhusa,
Ndio yeye mifano ndio hiyo.
Yaani hii ndio moja hapo.
hapa. Hapa kwenye ruhusa hapa.
Hii ni moja hapo.
Ndio ni moja hapo ndio kama hayo.
Hapa kwenye ruhusa. Zulekha asante sana. Hapa kwenye ruhusa hapa. Hapa kwenye ruhusa hapa. Mimi nakuombaje ruhusa wewe mpenzi wangu kwamba nakuja nyumbani?
Si uliambiwa uombe ruhusa, yaani utoe taarifa kwamba mimi
Utoe taarifa, mpigie simu mpenzi
Si ndio
bwana, mimi nipo
wako.
kuomba ruhusa tena huko kutoa taarifa, si ndio kuomba ruhusa?
sikia sasa, mimi ndo nipo njiani nakuja.
Surprise zingine sio nzuri.
Sio kurupu saa 8 za usiku mnakurupuka kurupuka tunaenda.
Mimi da Nasra, mimi sikurupuki.
Unakurupuka unapoenda mahali bila kutoa taarifa kwa mpenzi wako.
Sikurupuki. Wewe ni mpenzi wangu.
Sawa.
Ninapojisikia anytime, muda wowote ule nikijisikia sasa kuja kwa mpenzi wangu na kwenda, nikupe taarifa ya nini?
Lazima utoe taarifa. Haya, umeenda pale labda mpenzi wako sikio ukajisahau kabeba na funguo kaondoka nayo kazini, inakuwaje?
Bahati mbaya.
Lakini hujachoma.
Kawaida.
Kawaida sasa ndo hayupo. Na wewe kutoa taarifa kwa utaka wapi?
Basi.
Barazani.
Hello, baby vipi uko wapi? Niko fine. Sawa. Nilikuja hapa sikuta basi fresh baadaye poa poa naondoka. Fresh.
Inategemea sasa unaenda. Haya, wewe kwa mfano unakaa Gongo la Mboto afu mpenzi wako anakaa Chalinze. Inakuwaje?
Tushaenda usiku wa manane.
Nitamsubiri. Nikifika kule namsubiri.
Unamsubiri sasa kwa ndo muda huo ambao umefika, yeye ndo kaingia kazini muda huo huo. Yaani umefika pale saa 2 asubuhi, hiyo saa 2 asubuhi Huyo mpenzi wako ndo katoka kaingia ofisini.
Alafu chumba si nimepanga mimi.
Inakuwaje?
Chumba
Hata
Yaani ndio maana tukakwambiaje
subiri.
sasa wewe uko mbali.
Kambwana?
Subiri.
Sikiliza, tu tukakwambiaje?
Tuna funguo mbili.
Nisikilize Kambwana.
Funguo ziko mbili, ana funguo yako na mimi na funguo yangu.
Kambwana hiyo bishi ndio maana tukakwambiaje? Haijalishi kwamba wewe umepanga chumba, ujamaa au nini, unawezekana mtu mwingine sio kama mapenzi wote lazima kupangie chumba.
Au umepanga nini? Kwa hiyo ufikiri kila mwanaume analipa kodi?
Kila mwanamume analipa kodi unavyodhania hayo.
Kuna wengine kodi hawalipi.
Tuulize sisi ndio wanawake tunakaa muda mwingine mwanamume hata halipi kodi, mradi umempenda tu ndio awe mpenzi wako.
Unaona bwana, tunaye mwingine hapa. Mtazamaji wetu wa TikTok, mtazamaji wetu mpendwa kabisa wa TikTok huyu. Anasema hivi, nitafanya uvamizi hadi nijue kama ni mwanaume sahihi. Atafanya uvamizi, yani yeye atafanya uvamizi.
Uvamizi.
Si kwake.
Ili ajue kwamba mwanaume sahihi au sio sahihi. Ni sawa. Ila sasa kuna muda mwingine nikwambie sasa kitu. Mwanaume alivyo anaweza kaa na wanawake watatu, lakini anampenda mwanamke mmoja. Mimi na uhakika hakuna binadamu anayeweza kupenda watu watatu au wanne.
Sana kabisa.
Kila mtu ana moyo mmoja kupenda mtu mmoja tu, ila wabaki wanakuwa ziada ziada, kwa sababu sheria zimewekwa kwa nyinyi wanaume, sio kwa sisi wanawake.
Kwa sababu wanabadilisha mboga tu.
Wabadilishe mboga. Nyinyi wenzetu umetunukiwa hicho. Sisi hatukupewa, na sisi tungepewa tungeshukuru. Umeona? Unapofanya uvamizi, wewe unakuta ule mwanaume anakupenda sana. Tena anakupenda sana. Unavomvamia unamkuta ana mwanamke mwingine.
Lakini hana mapenzi naye, ila kwa sababu
Lakini hana mapenzi naye. Huoni pale unatengeneza kitu kibaya, kwa sababu cha kwanza kosa hata mwenyewe pia unamkosa mpenzi wako. Kwa sababu wewe tayari unampenda ule mtu, unaamua kujifumanisha. Maana umeamua kujifumanisha mwenyewe. Maana hujafumania, umejifumanisha.
Pale si kwake.
hata kama
Sawa, lakini umejifumanisha. Yaani umejifumanisha. Mimi na uhakika, sikiliza nikwambie bwana, mimi na uhakika.
Umejifumanishaje wakati pale kwake?
Mimi kama nampenda mpenzi wangu, afu sitaki matatizo. Unajua mioyo inatofautiana.
sana kabisa.
Mimi moyo wangu mimi haupendi shida. Sipendi kujiweka roho juu. Kwa kama nikiwa naenda kwa mpenzi wangu mimi nampa taarifa. Hata kama ana mwanamke ndani amwambie tu atoke, bwana nikwambie kitu, atajua mwenyewe atavomdanganya.
Unajua na wanaume swali gani jinsi ya
Atajua mwenyewe anamdanganyaje.
Nyinyi mna vidumu.
kudanganya?
Ndio hapa tena.
Hatuna vidumu.
Nyinyi mna vidumu. Kwa nini muogope sasa mtu kuja bila taarifa? Mnaogopa nini kama sio kuwa na vidumu? Yaani nyinyi mna vidumu.
Tunaogopa kuumia.
Ndio vidumu hivyo mnavyo. Mna vidumu mule ndani.
Sasa umesikia? Umetuelewa? Yaani sio kwamba sisi tu kuja yeye kuja kwetu. Hata sisi tukienda kwake lazima tutoe taarifa.
Ruksa, mimi bila taarifa ruksa. Njoo.
Yaani mimi nitoe taarifa na yeye atoe taarifa kwa sababu nisipotoa taarifa nitaenda pale nitachukia na mimi ule mpenzi wangu bado nampenda.
Bila taarifa ruksa. Natoa ruksa mimi.
Kwa hiyo ndio maana tunataka nini? Tutoe taarifa.
Haya, niwaulize swali sasa, nawauliza swali nyinyi. Nyinyi ukiwa na kidumu, mfano umepanga chumba, unakipeleka pale kwenye chumba chako kidumu.
Kidumu cha maji cha nini kwanza? Maana usituambie mambo ya kidumu atuelewe.
Yaani si una mpenzi wako, alafu una mpenzi mwingine. Yaani ule mpenzi wako ndo ana provide pale mipango, yani nguo, kula, kulala, nini kila kitu, chumba analipia, nini kila kitu unaye yule ambaye kupangia pale. Alafu pembeni una mwanaume mwingine, si ndio?
Sasa ulisikia mwanamke, ulisikia wapi mwanamke anatakiwa awe na wanaume wawili watatu?
Wapo wanawake wenye wanaume zaidi ya moja wapo.
Hiyo
Wapo. Wala hilo sikatai.
Sasa ndo nasema hivi, sasa ndo nasema sasa huyu ambaye wa pembeni sasa huyu. Wacha huyu ambaye anakugharamia. Huyu wa pembeni sasa huyu utampeleka katika kile chumba chako?
Sasa ngoja nikuelekeze kitu. Katika watu ambao wana roho ya kulizika basi ni wanawake. Mwanamke unamlipia kodi, unamfanyia kila kitu, unamhudumia, hawezi akawa tena na kidumu kingine afa akakileta pale ndani wakati anajua kabisa mimi mpenzi wangu anagharamikia kila kitu.
Sasa unaogopa nini wewe mimi kuja bila taarifa?
Sasa huyo ndio maana nikakwambia hawezi kufanya hivyo.
Unaogopa nini?
Kutoa taarifa sio lazima tu kufumaniana. Kuna vitu vingi, kuna safari za ghafla.
Nina funguo yangu. Sikia chumba changu nimekupangia mimi. Wewe una funguo yako na mimi nina funguo yangu.
Sawa, lakini lazima useme kama mimi nakuja.
hivi Kambwana tunachoongea sisi unatuelewa lakini?
Nimeshaelewa.
Bado hujatuelewa. Tumesemaje? Yaani kwamba kutoa taarifa kwa mpenzi wako sio yaani kwa kila mwanamume sio analipa chumba kwa mwanamke. Kuna mwingine halipi chumba na nini mpenzi wake tu. Kwa hiyo utampa na funguo nini, Inawezekana hivyo?
Sasa mimi ndo nimepanga sasa, nimekupangia sasa.
Sasa nasema alipi kodi
Sasa na sisi ndo kuna mwingine sasa alipi kodi.
Umeona bwana?
unafanyaje?
Wewe
Nimekupangia chumba pale.
Sasa tunazungumzia
umepanga na sasa niliokuwa naye mimi sasa alipi
Umeona bwana?
alipi kodi tunafanyaje?
kodi, nalipa mwenyewe.
Umeona bwana? Nimekupangia. Kama nimekupangia, tutazungumza na hilo.
Sasa tutaki Paulo tupangie.
Ndio
Sasa
Hilo ndio tutazungumza.
na inakosa vitu tulizungumze pia.
Tunaanza na hili sasa. Ile ambayo nimekupangia sasa.
haya. Sawa.
Tuendelee.
Kiuhalisia nimekupangia chumba na kuhudumia. Wewe utakuwa na funguo yako na mimi na funguo yangu. Hata kama nitakuwa nimerudi pale nyumbani haupo, sitafungua naingia nafanya shughuli zangu.
Ah, sawa. Sasa hunilipii kodi, nalipa mwenyewe pale kodi. Yaani mimi kwenye chumba changu nalipa kodi mimi mwenyewe.
Nime
Unihudumii na kwaje?
Sasa mwanaume gani nawe utakuwa na mwanaume gani ambaye akuhudumia?
Hanilipii kodi.
Alipi kodi yani kwamba
Yaani labda tumekuwa kwenye mahusiano, mimi nimelipa kodi ya mwaka pale. Yaani kati tumeanza mahusiano tuna miezi 2. Lakini mimi tayari nilishalipa kodi ya mwaka wewe miezi 6. Kwa hiyo atakuwa avamie tu pale kwangu.
Si wapenzi wake. Anatakiwa aje tu muda wote.
Kwa nini? Ili weje?
Pale si wapenzi wake.
Kwa mpenzi wake, mpenzi suruali, wewe usimtanie nini wewe?
Yule wewe mpenzi, yule ni mpenzi wako.
Mpenzi ipi? Mpenzi wa nini?
hata kama mpenzi wako sio
So kweli.
Nyonda.
kwamba
Nyonda wanaita Lazizi, nyongo si mkalia ini.
La Azizi ni hata huyo mwanaume pia lazima awe pia na mwenyewe na adabu na awe na uoga.
hilo kama zizi hilo litakuwa la mbuzi la nini, lakini hapo hapana hapo.
Hivi kile chumba ninapotaka kukurupuka muda wote pale, nimefika nimekuta mwanamke kule kashajilipia kodi ya miezi yake mingapi huko mbele.
Hujui miezi mingapi?
Mimi leo hii naanza tu kukurupuka naingia. Na saa nyingine huko nyuma hiyo kodi yenyewe alilipa mwanaume kama wewe.
Kwa hiyo sasa ndo unaogopa sasa mimi pale ndo maana
Nini? Na so mimi hata wewe mwanaume lazima pia mwenyewe uweke uoga kwamba mimi nitaendaje pale?
Yaani wewe mwanamume inabidi ujiongeze. Kwa shangaa yule pale anajiangaangalia kajiweka vipi pale na ingia ingiaje?
Kwa nini niende pale? Nitaendaje pale wakati mimi kodi sijui nani kalipa?
Nyinyi mna ambacho hamkitaki, hata kama yule ambaye kalipa kodi pia hamtaki nyinyi pale aende bila taarifa.
Taarifa muhimu.
Ya nini? Ya nini?
Taarifa muhimu popote pale.
Yaani
Kama kai pale inabidi atoe taarifa wakati wa kuja, sio anakuja
Toa taarifa
kwa nini sasa
ovyo ovyo.
wewe.
mimi na provide mipango ndo nalipia chumba na
Mipango
Wewe lipia
kuhudumia?
ya nini?
chumba, lipia nini, lakini pale ukija uombe unaitoa taarifa.
Sasa wewe unafanya unasema ndio unalipia nani kodi. Ndio maana tukakuelekeza kuna mwingine alipi. Mimi kwangu ulipe kodi, usilipe kodi, ukija niambie.
Mimi sisemi.
Na kama umesikia
Utakutana nacho.
Mimi sisemi, yaani mimi sisemi.
kama mimi umesikia kama mimi kama bwana, mimi mtu akija kwangu, kwa mfano mpenzi wangu kaja kwangu, ndo kaja saa 8 za usiku, yaani kaja tu anapojisikia yeye, hata hajanipa taarifa, atagonga mpaka atakoma.
Wewe unaficha nini mule ndani?
Sifichi chochote, niko peke yangu.
Na nakuta niko peke yangu ndani.
Na simfungulii mlango.
Na mnyoosha hata kazi tapigwa na baridi mpaka agande.
Mna vidumu.
Hamna
Vidumu,
Nyinyi mna vidumu.
kidumu, yaani hapo hamna kidumu wala
hamna dumu wala ndoo. Na
Nyinyi mna vidumu.
hata sita.
niko mwenyewe ndani.
Mna vidumu. Kwa sababu gani yule si mpenzi wako? Yaani unaficha nini yani?
Ndio.
Yaani akupe taarifa ya nini?
Tunatakiwa tuheshimiane. Unajua nikwambie bwana, kwenye mapenzi kuwe na mipaka. Lazima mwekeane mipaka ya heshima.
Kwa akija bila taarifa ya kuheshimu.
Huwezi. Kwa nini kurupuka tu uje kwangu ina maana uniamini?
Kwa hiyo ina maana una wasiwasi na mimi.
Naambia heshima kwa.
Yaani
Hauniamini?
Naambia sasa.
inamaanisha una wasiwasi na mimi. Ndio maana unakurupuka ovyo ovyo.
Wewe uniamini?
Naambieni heshima ikoje sasa kwa mpenzi wako?
Ndio heshima ndio kama hiyo, kutoa taarifa.
Heshima inatakiwa ukiwa unatoka huko ulipotoka, madongo kwenu madongo poromoko huko ulipotoka huko kijijini kwenu. Kama kijijini kwenu kama mna gorofa kama mtu ajua mwenyewe. Nipigie simu hao baby, bwana mimi nakuja hapo nyumbani au kesho nitakuja hapo. Basi sawa mpenzi wangu haina shida, njoo. Unakuja haina shida. Umekurupuka kama ufukuzwa na swala, umekuja kwangu saa 8 ya usiku, baba unaganda nje.
Mimi nasemaje? Kwa mfano sasa hatukai chumba kimoja sasa. Hatukai chumba kimoja, si ndio? Mimi nakaa kwangu na nakaa kwako. Mimi nakuja bila taarifa.
Ndio utaganda huko.
Na nikifika pale sijakukuta pale, nakaa kibarazani mpaka urudi.
Ndio utafanya vizuri, ndio maana nikakwambiaje? Ndio maana mimi nikakwambiaje?
Sasa utaganda.
Wewe ukija saa 8 za usiku, niko ndani.
Naganda pale pale mpaka kwangu mpaka urudi.
Wewe nipo ndani sasa.
Sasa yani labda nisijue.
Yaani nipo ndani.
Nikijua wewe umekuja bila taarifa afu umeganda, hamna kugandua.
Sasa mimi sasa sina kusubiria wewe mpenzi wangu urudi sasa.
Na sirudi.
Sasa sikiliza nikwambie. Si unajua nani?
Sirudi.
Si unajua nyumba zetu za mjini hapa?
Sirudi.
Mwenye chumba cha pili lazima atanipa taarifa. Bwana, shemeji kaja. Nani? Shemeji kaja. Shemeji kaja Yuko wapi? Yupo nje hapa nakusubiri. Ambia haya, mwambie nisubiri.
Sasa ndio taarifa ushapewa kama mimi nimekuja pale.
Sirudi. Ndio sirudi. Ndio sikiliza sasa mimi ndio sirudi sasa. Kwa nini wewe taarifa natakiwa utoe mwenyewe.
Taarifa utakuwa utoe wewe, sio utoe jirani yangu.
Taarifa nipe mtu mwingine.
Utakuwa unipe wewe.
Unipe taarifa bwana, mpenzi wangu mimi nakuja. Mimi kama
Mimi wakati nakuja simu yangu haina vocha.
haina vocha nini? Hata kubipu vipi?
Hata kubipu huwezi. Hivi kwa maisha haya sasa hivi, mimi kwa mfano mimi nimekaa hapa simu yangu haina salio, lakini naweza nikakwambia wewe ukanipa simu yako.
Haibipu. So wote wanaweza kusema kufanya hivyo. So wote.
Siwezi kwa nini?
Mimi napiga nikimaliza nafuta naambia bwana baby.
Mimi so
Hii namba nani usiitumie tena. Kama ni mwanamke namba usitumie tena. Niliomba namba ya mkweo.
Kwa hiyo sasa mimi pale nachukua simu, "Hello baby, eh. Haya mimi baby ndo niko njiani tunakuja, eh."
Ndio navyotakiwa hivyo.
Kile kidumu chako kule ndani ukichukua ukitoe, usafishe mazingira, ujipulizie udi, usubirie mie. Mimi sitoi taarifa. Yaani mimi taarifa sitoi.
Na sasa wewe kumbe wewe mawazo yako kidumu tu kumbe.
Sasa unaficha nini? Mule unachoficha unaficha nini?
Hiyo ni heshima
Yaani wewe unawaza maovu.
Ya nini?
tunawekeana.
Ya nini? Nimekutukana mimi.
Lazima tuheshimiane.
Mimi sijakutukana.
Yaani inamaanisha unapokuja vile bila taarifa, yaani huna imani na mpenzi wako.
Nimekutukana.
Yaani hauna imani, ndio maana unakuja vile kwa
Na ninayo pale kwangu.
Umwamini.
kuvizia. Ndio maana unakuja kwa kuvizia. Yaani imani unavizia.
Mapenzi yanataka uaminifu.
Kwa subiri, subiri.
Yaani una heshima na mimi.
Wakati tunakutana mimi na wewe mpenzi wangu, tunakutana sasa chochoroni na kuapproach bana kutongoza. Nilikupa taarifa.
Tulikutana.
Sasa kwa nini kutupea taarifa wakati wa kuja?
Tulikutana, ina maana ile haikuwa kwamba tulikuwa tumepanga.
Sasa kwa nini tusipeane taarifa?
Sasa naomba nikuulize swali.
Kwa hiyo utakuwa na kwangu kurupuka hivyo hivyo.
Wewe nani?
Sasa sina kwamba namba simu kwa siku ya kwanza. Subiri, subiri darasa.
Kaka bwana. Subiri.
Tunakutana siku ya kwanza. Naomba namba simu umenipa. Alafu nakupigia halo halo nataka nikutongoze. Nakupa taarifa sasa.
Siku ya kwanza uliongea nini mlipokutana naye?
Subiri nikuulize na mimi swali.
Nimekupa namba simu tu.
Ndio utajua mwenyewe unaongea nini, kama nataka nikutongoze, nataka mimi niwe nikae kwako, nataka niwe mfanyakazi wako, usiboi wako.
Na mimi
Hiyo utajua wewe sasa.
nataka nikuulize. Hapo mnapokutana uchochoroni, hapo uchochoroni mlipokutana hapo, hapo hapo mliongea tayari kila kitu tayari mkawa wapenzi au mlipanga kwa siku fulani tuonane?
Kama wataka kazi, kama wataka nini, mimi tena hainihusu.
Tumekutana nikakupa namba simu, dada naomba namba ya simu kanipa.
Ndio ukachukua namba simu.
Ndivyo ulionipa sasa, kesho nimekaa sasa vizuri na nikupigie sasa. Kwa hiyo nakupigia halo naomba ruhusa nikutongoze au
Unaponipigia umeniambiaje? Auombi ruhusa nikutongoze.
Awote, yani ruhusa utakuwa uombe kwa mpenzi wako, tayari kashakuwa mpenzi wako.
Lakini subiri kwanza.
Na mbona kuna ku approach kuna kutongoza basi sijaomba ruhusa.
Wewe bwana utavomba namba simu, utavoondoka nyumbani kwako. Uone pale kwanza ushaika maandalizi, umejiandaa kwanza. Unapotoka nayo nyumbani kwako ile namba simu, unaenda kukaa unajiandaa. Baadaye lazima utaponipigia simu, dada, mimi ndio yule mtu fulani naomba tuonane. Umeona pale ushaomba ruhusa tayari.
Naomba ruhusa nikutongoze.
Umeona ushaomba pale. Usemi ile nikutongoza, lakini ile neno kusema kwamba mimi na maongezi na wewe tukutane sehemu fulani, tayari ushaniandaa.
Mimi sina mazungumzo.
Kumbe utasema tu njoo.
Mimi namaliza kwenye simu sasa.
Utamaliza pale kwenye simu, tayari tushakuwa wapenzi, inawezekana.
Yaani mimi sinamaliza kwenye simu, nishachukua namba yako.
Sawa, utanitongoza kwenye simu.
Sasa halo halo Naomba nikutongoze. Kabla sijaanza kukutongoza sasa naomba kutongoze.
Sasa subiri. Utakuwa uombe nikutongoze. Sawa, utakuwa umenitongoza kwenye simu. Kwa hiyo pale pale kwenye simu utapokuwa unanitongoza tayari.
Nilikuomba ruhusa.
Sasa utaponitongoza kwa simu,
Ndio naambia
Kumbe unajua kwamba mkikutana lazima muombe mawasiliano, mwe mnaongea kwenye simu, ndio huo unaomba na ruhusa.
ndio ruhusa yenyewe ushaiomba. Ndio ruhusa yenyewe.
Kama ulivyochukua namba za simu ukaenda kumtongoza, ndio atakuwa na siku nyingine utakutana naye, lazima utaambia nataka kukutana na wewe.
Namba simu kwenda kuifikiria kwanza.
Ndivyo kutongoza nimeomba ruhusa. Ndio
Uliomba ruhusa ndio maana kwa simu.
Si uliomba namba? Namba ulitoa wapi?
Si ndio
nimechukua namba yako.
umechukua umeomba.
Nilipochukua namba yako,
Ulichukua wapi?
Umechukua umeomba.
Ulichukua wapi?
baada ya kuichukua sasa, subiri sasa.
Umechukua umeomba. Umechukua umeomba. Kwanza tumejibu hapo, umechukua umeomba.
Kuomba na kutoa taarifa tofauti. Sisi tunazungumza kutoa taarifa.
Umechukua umeomba.
Au nilikupa taarifa kwa namba?
Uliomba namba bwana, acha ukavu hapa wewe.
Subiri, subiri.
Wewe namba uliomba.
Subiri.
Au kuchukua uchukue ya kwako?
Subiri, wakati unanipa namba. Tuliwahi kukutana sehemu nikakupa taarifa kwamba nitakuja kuchukua namba.
Ile ndio tumekutana ghafla umeomba namba. Lakini sasa haya ulipochukua ile namba
Sijakupa taarifa. Mimi mwenyewe nimekupa namba umenipa, nimekupa taarifa.
We.
ukaenda nyumbani kwako, lakini pale utakwenda na nyumbani kwako katika kumtongoza lazima utakuwa umempa taarifa.
Sijakupa taarifa. Ndio unasemaje?
Umeomba.
Ndio
Naomba, lazima utamwambia naomba tuonane na maongezi, na huwezi kukumbuka tu, oh mimi maneno yote ukamaliza, sio kweli.
mimi siwezi kukuambia naomba tuonane. Mimi namaliza pale pale kwenye simu.
Sio kweli.
Mimi sasa mimi mpango wangu.
Haya sasa wewe utakuwa umemaliza pale pale, mtaonana vipi?
Na nasemaje?
Hivi ngoja bwana, unafikiri wanaume wote wamefanana na wewe?
Subiri, mtakuwa mnaonana vipi?
Ndio tuko tofauti.
Kwanza utakuwa
Tuko tofauti.
Wewe unaloliona kwako usifikiri wanaume wote wanalo.
umemaliza, sawa, utakuwa umemaliza, mtakuwa umemaliza.
Sasa mimi sasa tuchukulie ndio umekutana na mimi sasa. Mwenye tabia hii.
Nani kakutana na wewe? Nani?
Yaani wewe ndio umekutana na mimi sasa kwa tabia hii.
Wapi? Nimekutana mimi na wewe wapi? Sehemu gani? Saa ngapi?
Na mnakutana kutanaje?
Hebu niache mimi nitue huko.
Mnakutana kutanaje kwanza?
Unaumwa nini? Ukutana mimi sehemu gani? Wewe ongelea hao uliokutana nao, sio mimi.
Kwanza kuuliza mnakutana kutanaje?
Eti yaani kwa mfano na wewe. Hebu niache mimi.
Na kwanza mnapokutana naye mnakutana kutanaje?
Nashangaa.
Ndio tushakutana sasa, tushakutana.
Unakutana naye.
Na huyo mtu wako lakini.
Nishachukua namba sasa. Mbona mwana nishachukua namba. Sasa pale nishachukua namba.
Umechukua namba umeomba pale. Umechukua umeomba.
Hujachukua, umeomba.
Pale nimechukua kwa sababu sijatoa taarifa.
Umechukua
Wewe umechukua wapi?
Kwani wizi ni nini? Twende hapo, wizi ni nini?
Wizi ni kuchukua kitu ambacho mwenyewe hajui
bila ridhaa.
Bila
Bila ridhaa.
bila kumpa taarifa.
taarifa.
Bila ridhaa.
Lakini wewe pale wewe umeomba taarifa, umetoa.
Sasa sawa, Sasa pale wakati nakuja kukuomba namba nilikupa taarifa kabla kwamba nitakuja kuchukua namba.
Subiri nikuulize swali.
Sasa na mimi si makubaliano yangu kwamba na mimi sasa nimekukubalia, nikakukatalia ungefanya nini?
So wizi. Ungeniambia kwa nini hujatoa taarifa?
Ah, Si taarifa ndo kama pale.
Ya wapi?
Kwamba kuchukua namba.
Tumekutana leo, taarifa utoe kwa mjumbe au utoe kwa mwenyekiti?
Sasa taarifa si ndo pale unatoa pale na wewe nani? Taarifa si ndo pale unatoa, dada naomba namba yako, si ndo taarifa unatoa?
Ngoja kwanza. Hiyo taarifa utakayotoa kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, maana tumekutana mimi na wewe leo.
Sasa unataka taarifa hiyo toe miezi 6 iliyopita.
Taarifa utoe kwa nani? Na tumekutana leo.
Sasa kiutaratibu wenu ambao mnaleta nini wa kutoa taarifa? Atakuwa ukipita sasa labda si uko mtaani pale. Na wapo sasa mipango utaratibu wenu. Umepita kwa dada samani. Kuna siku ukipita hapa nitakuomba namba. Hiyo ndio nakupa taarifa sasa. Kwamba ukae ukijue kwamba nishakupa taarifa kwamba ukae ukijua hapa kama tunapita pita hapa mtaani nitakuomba namba ya simu.
Sio mbaya pia.
Sio taarifa hiyo.
Toeni hata hizo taarifa ikiwezekana.
Hata nisikie mkambwana.
Mwacha atoe.
Hata vile ukisema naomba namba yako akatoa akampa, umempa taarifa kwanza ndo akapata, akatoa ridhaa yake akakupa.
Kutoa taarifa lazima
Sasa si umetoa taarifa, bila kutoa taarifa angekupaje ile namba?
ni kesho.
Taarifa wanatoa watu ambao wapo tayari kwenye mahusiano. Achana na watu ambao wamekutana. Watu ambao wapo kwenye mahusiano tayari watakuwa watoe taarifa.
Mtoe taarifa ya nini sasa? Mimi nitoe taarifa ya nini?
Ya ukikurupuka huko ulipotoka, kama umelala umeota, si ndoto mbaya, uje kwangu mimi shoga yangu unakuja kulala nje.
Nimepita nyumba ngapi?
Kupita nyumba ngapi sio sababu.
Utajua mwenyewe na hizo nyumba ulizozipita.
Mbona zile nyumba zote sijapita zile nimekuja kwako?
Mimi si mpenzi wako, ndio utakuwa unipe taarifa.
Sasa nitoe taarifa ya nini? Ya nini sasa? Nikupe taarifa ya nini?
Kama mwenyewe nimelala zangu huko na mambo yangu, ndani sijadeki.
Sasa sio mpenzi wako kaja kanani utakuwa uamke sasa.
Niamke ili weje?
Umpokee pale mlangoni.
Nikupokee ili nikupeleke wapi?
Sasa mpenzi wako kaja.
Mpenzi we,
Kuna muda kwanza, kuna muda wa mapenzi na kuna muda mtu na feelings zako kichwani.
Kuna muda mwingine mtu na wazako kibao hata hataki mambo ya mapenzi wala nini.
Sio kukaa muda wote mapenzi. Muda wote muda wote mapenzi.
Tena mapenzi haya matamu kweli.
Watu wanafikiri muda wote wa mapenzi, wewe uje kurupukurupu tu unakuja tu, mimi nimekuja kwa mpenzi wangu.
Matamu ya vipi? Ya?
Wewe watu wanaumiza kichwa na mambo yao kichwani, wanafikiria maisha, wewe unakuja mapenzi, mapenzi, muda wote mapenzi kwani?
Wasiana rasma.
Inabidi utoe taarifa, usiniambie hivyo mimi. Mimi shakaa nimevurugwa kutoka asubuhi hata mimi sijaingiza, unakuja mapenzi, mapenzi ya nini?
Sikiliza bwana.
Nipe taarifa nikwambie njoo usije.
Sikiliza bwana anapokuambia anakwambia mapenzi yao matamu. Umekaa kazini hamna kilichoendelea, uitegemea hela itatoka wala haijatoka, linakuja jitu huko hata halijakupigia simu. Nitakubaniaje mlango?
Nakwambia mimi sifungulii mlango.
Utaita wewe mpaka majirani.
Yaani utamu wa mapenzi. Yaani vile nimekuja tu pap, yaani labda umelala saa 7 7 8 usiku, nimekuja tu pap, ngo ngo ngo. Ah baby vipi? Ah baby, unaamka pale unakurupuka. Ukisha kurupuka pale unatoka.
Ushajichokea, umejichokea, ushajichokea, umelala mwenyewe yaani kwanza umekaa
Unaelekea maji ya kuoga.
Yaani maji ya kuoga nikuweke saa 8 ya usiku.
mawazo, unapata usingizi kidogo, ngongo ngongo bila taarifa.
Si mpenzi wako nimekuja sasa. Mpenzi wako nimekuja.
Sikufungulii mlango mimi. Mimi sifungulii mlango.
Mara unawasha moto. Umeona bwana?
Naosha moto kwa mkaa,
Naacha moto saa 8.
Usiku mpenzi wako.
nakoza mkate.
Nataka kuchoma ubani au?
Ubali nini unanipikia chakula mpenzi wako nimerudi nimetoka kwenye mihangaiko.
Na saa 8 usiku. Mihangaiko ipi?
Sasa pengine mimi nimegonga usiku.
Kwa nini usiseme mimi leo nitakuja nipike chakula mapema?
Ah, si kawaida yangu mimi.
Ipi?
Unataka sasa unisome kama mpenzi wako nisome.
Wewe sisi tumefundishwa kusoma vitabu na madaftari, sio kusoma na watu.
Ndio maana nikakwambia
Mkae anza kumsoma mtu.
ungekuwa unakaa pale pale kweli. Lakini mpenzi wewe unakaa kwako, mimi nakaa kwangu. Kula kwako wenyewe unajua mwenyewe unakula saa ngapi?
Unakurupuka tu.
Yaani mimi nikurupuke saa 8 za usiku na kupikia wewe.
Nianze kupika sina za kupika
Tena kuna raha ujue.
la ipi?
Yaani unakuja kugongea unakurupuka tu ndani unatoka mara kikaka kangu unakifunga vizuri pale, umetoka zako pale papa. Ba baby, njaa nauma Mama mbusu kidogo pale umemkumbatia. Unakula sasa hivi.
Alafu
Nyie huyu
Umewasha moto pale.
hapo umesikia bwana?
nyie ana vituko huyu.
Alafu hapo hauna hata gesi unaenda kukoleza mkaa. Ukiliza mpenzi wako saa 8 za usiku.
Unapata tabu mpenzi wako kaja pale.
Mjiko tena wanachukua mikaa, watu wanashangaa vimoshi kwa kile mnachoma nani?
Kimuhe muhe.
Hebu we hicho kitu kwangu mimi hakiwezekani. Saa 8 ya usiku uje nianze kuchoma mikaa? Kama kuna tanuri ndani, naanza kupikia saa 8 ya usiku.
Mpenzi wako
Hujanipa taarifa.
yaani kama ni mjomba kupaka sasa wale wengine wote unawaringia wale, unawaringishia wale.
Unawalingia, unawakera.
Nawalingishia nini wataku
Unawakera. Yaani unawakera.
Unawaringishia mpenzi wangu kaja sasa.
tena na ukiwalingishia hivyo mwanaume umuone wiki nzima.
Yaani unawakera sio?
Ndo raha yake mwanaume, anaona anapendwa.
Raha yake anapendwa, watakupiga na kitu kizito wiki nzima akanyagi na simu zako apokee.
Hivyo, kwa hiyo uje kumtesa yule mwanamke.
Wanakuloga.
Ai.
Sio, yaani wewe mwanamume sasa ndio ushamsumbua yule mwanamke usiku kucha, kuhangaika kupika saa 8 za usiku, asubuhi ukiamka baadaye baby, baadaye hauonekani tena. Kwa hiyo
Sasa nikwambie, alafu nikwambie Danasa, mwanaume ukipenda kumshughulikia sana, yani wala hana time na wewe.
kabisa kabisa.
Mwanaume akiamua kukupenda anakupenda hata kama hujui kupika, hata kama hujui kufua, lakini mwanaume yani ukifika unafua mijinzi, mpango wako mijinzi umeikuta wakina nani Salma alishaitumiaga huko, ukifika wewe mje bado hujanikomaza mikono.
We. Japokuwa anatokea Tanga, mapenzi alipozaliwa, sijiviki ufundi nikajifanya najua mwana FA huyo.
Sasa nakwambia hivi, siku Hizi mtu wa Tanga anaibua mwanaume na mtu wa Iringa.
Awe thubutu.
Ndio nakwambia hivyo.
Tanga hatari.
Anaibiwa na mtu wa Iringa.
Tena Tanga ndo za kutoa taarifa ndo wanazipenda hizo.
Ah, yani nakwambiaje?
Yaani wanakuja hangaika hangaika hivi fulani.
Unaibiwa wangapi tunaona anaibiwa bwana Tanga ilikuwa Tanga libaki jina.
So G huyo.
Zoji, baba hadi mama yake. Bibi yake na babu yake.
Kuna watu wa kutoka bara. Kuna watu wa kutoka bara. Wapo Tanga pale, wamekuja kuja tu wameleta biashara pale mpaka leo wako huko huko.
Hamna chochote.
Wao wanatafuta maisha tu wao, sio kwa niaba ya mapenzi.
Wanatafuta maisha hao, wakipata watarudi.
Kuna tunataka zako kazini, kuna tunataka zako
Wakipata
Ndio nakwambia
kazini.
watarudi.
hao wapo katika kutafuta maisha hao.
Eh?
Wapo katika kutafuta maisha,
Watarudi hao.
Unajua kuna raha, sikiza, kuna raha fulani hivi.
watarudi dei.
Kuna raha fulani hivi. Umekaa huko umefanya mishe zako, umefanya shughuli zako nini, umekaa huko nini, alafu sasa unaenda kwa mpenzi wangu, umechukua chukua zawadi pale hivi nini nini nini, umemtilia mpenzi wako kwenye mfuko nini, vimejaa pale. Sasa unaenda kwa mpenzi wangu sasa. Umefika pale umegonga blanco au umepiga saa 8 usiku, saa 7 au hata asubuhi.
Sana ya usiku.
Yaani wewe unaweza utakwenda saa 9 usiku wewe.
Sasa zinategemea na mimi nimetoka kazini saa ngapi?
Kazi gani unafanya nini hadi?
Mathalan kwa mfano hapa, mathalan kwa mfano tupo studio hapa sisi.
Mlinzi shirikishi?
Vipindi baada ya kipindi hichi si vipindi vingine vinaendelea, watu wanaingia usiku. Na umeona bwana, nimetoka saa 8.
Vinaendelea ndio. Ya usiku.
Sasa ngoja ndio kwa mpenzi wangu nikamtembelee. Sasa nikupe taarifa nini?
Wewe kwako una.
Sasa kama unaona kwangu una sunda uje tukae wote huku.
Wapi tuje tukae?
Kwangu mimi.
Bado hatuna makubaliano hayo.
Kwa hiyo mtu anajitutatuta tu anakuja kwako kukaa. Kwa hiyo mtu anajitutatuta tu ili tu kuja kukaa na wewe.
Makubaliano yani kuishi ni makubaliano.
Basi unipendi.
Kwa hiyo nakuuliza swali, kwa hiyo mtu anajituta
Nyinyi wapenzi wenu hamwapendi, ndio nimestukia hicho kitu.
Ulikwambia kitu mbaya, kwenda kuishi kwa mtu au kuishi na mtu ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanaume.
na mwanamume.
Huwezi tu kunyanyua nguo ukatoka hapo mimi nakuja kuishi kwako. Alikwambia hata kuishi naye kwa muda huo?
Kupenda ni upofu. Kama ulivyosema, mtu akikupenda hata kama hujui kupika, na mtu ukimpenda hata kama atakuja bila taarifa, unamfungulia hata kama atakuja bila taarifa, kama unampenda.
Ndio. Sio kweli. Wewe sasa unataka kuforce mapenzi.
Kupenda kama mimi kupenda napenda, lakini kwa mtu anijie bila taarifa,
Huwezi kumforce mtu.
Haya, mimi wewe hujui kupika.
mapenzi hayo sina.
Kutokuja kupika ni kitu kizuri.
Sio kitu kizuri, atanielekeza.
Lakini mtu kwa sababu anakupenda anavumilia.
Atanielekeza.
Kufua hujui. Lakini mtu kwa sababu anakupenda anavumilia. Na wewe ile tabia yangu mimi ya kuja bila taarifa, si uvumilie kwa sababu unanipenda.
Sasa tabia yako wewe endelevu hiyo, maana ukishakuja bila taarifa umekaa. Kwanza mimi siwezi kunyanyua mizigo yangu nikaenda kukaa kwa mwanaume. Kwanza hiyo ni dharau. Kwanza yeye nani?
Kama anapenda kweli, kwa nini asifanye process zote?
Yaani kwa kitu gani mpaka mimi ninyanyue, yaani kwa nini mpaka ninyanyue mizigo yangu nikakae kwa mwanaume?
Watazamaji nisaidieni hili swala. Watazamaji wetu wa kwenye TikTok nisaidieni hili swala. Hawa wabishi.
Mwanamke
Hawa wabishi. Hebu tupeni comment kwanza.
anayejiamini hawezi kubeba nguo zake akaenda kukaa kwa mwanaume.
Tupeni comment kwanza hapa hawa wabishi.
Mimi siwezi kubeba nguo zangu nikaenda kukaa kwa mwanaume. Mimi mlemavu.
Alafu eti unaenda
Kwa nini?
Ndo sasa
kukaa, hajakwambia wala nini, unajibebesha tu mizigo titi.
Siku mbili, yaani mimi nilikuwa sina mpango wa kukaa na wewe.
Unaenda tu bila taarifa yoyote, unaenda kukaa.
mnachoogopa hiyo bila taarifa.
Ndio mimi bila
Ndio mnaogopa nini? Yaani hamtaki kwenda kukaa kule kwa sababu mnaogopa hiyo bila taarifa hiyo.
Bila taarifa.
nikiwa tumekubaliana naishi kwake, sawa, anakuja bila si kwake, lakini mtu anakaa kwake, mimi nakaa kwangu huku kukurupuka tu, sio kweli.
Sawa, kama tuko wote haina shida. Lakini wewe unakaa huko na mimi nakaa huko na kukurupuka na kuja kwangu.
Kaya tumepanga chumba kimoja si ndio mule mule sasa pia mkaniambia nije na taarifa.
Kutoka chumba kimoja? Chumba kimoja ndio unaishi naye huyo
Kama tunaishi wote nyumba moja au chumba kimoja, tunaishi wote kwamba kifupi kwamba tumeshakubaliana kwamba mke na mume, huwezi kutoa taarifa ya kurudi.
mume.
Sio mke na mume, wapenzi tu.
Sasa si mnashaishi pamoja ndio
Lakini ndo tunashare tayari, ina maana wewe nguo zako zipo hapa na za kwangu ziko hapa, masufuria yetu yako hapo, huwezi kutoa taarifa kwa staili hiyo. Lakini kama hamkuwa muishi wote, lazima utoe taarifa.
lakini kwamba wewe unakaa kwako na mimi kwangu.
Haya, huko unapoishi nimekupangia mimi. Na nimekupangia na msosi nanunua mimi.
Hata kama ukinipangia.
Huduma zote nalipia mimi, hospitali sijui nini, kila kitu na provide. Yaani na
Sawa.
Sawa.
provide yani. Si ndio?
Sasa nikuulize swali, kama unaweza hivyo vyote, fanya sasa mipango unioe kabisa,
Uoe.
Sasa ndio tuko katika mipango sasa.
ndio utakuwa bila taarifa. Lakini kama tunakaa tu bado tunakaa tu, hata kama unanunua nini ukija pale lazima aanze kunipa taarifa.
Ndio tuko katika mipango sasa ya
Ndio
Hata kama na gari pia
kunioa.
bado.
umenipa kutembelea.
Mwanzoni.
Hata kama na gari pia, yaani unalipa kodi, gari pia kutembelea umenipa, bado huwezi kuja kwangu bila taarifa.
Ukija lazima unipe taarifa.
Sikupi kadi. Yaani utakuwa unatembea nayo kama ni nini, ile kadi sikupi. Nikishakuona kuna mshaza vitendo vitendo kuna beti na taarifa bila taarifa, kadi sikupi.
Basi na wewe umpendi mpenzi wako wewe.
Sasa wewe unanilekeja masharti.
Wewe umpendi, ishakushtukia wewe.
Subiri, nimekutumia.
Wewe kuna mawili. Watu kama hawa anatafuta sababu ya kuachana naye. Kashamchoka sasa, naona yani nitakuwa namwendea bila taarifa mpaka nihakikishe na siku
Yaani nitafute sababu kidogo tu.
Subiri.
Sisi wanawake tuna vitu vyetu. Kuna mtu anaweza kashangaa shoga yako ana shughuli. Unasema mpenzi wangu mimi bwana mambo ya shughuli hapendi.
Umeona eh?
Umeona? Kwa kuwa hapendi na mimi sitaki kugombana naye wala kumkwaza na shoga yangu pia na yeye shoga yangu ndugu wangu. Ngoja nijiibe niende.
Niende.
Kaaja ile muda uliotoka yeye
Yesu anataka usiku.
Unajiibaje?
kafika.
Kwa nini usimpe taarifa mpenzi wako sasa kama unaenda kwenye shughuli?
Wewe unanikataza nisiende.
Usiende sasa. Si mpenzi wako kukataza usiende, usiende.
Sasa yule anayefanya shughuli mimi udugu wangu yule.
Atajua mwenyewe anakuhudumia yule.
Ye, wewe unanihudumia wewe mwanamume tu unaweza ukaniacha.
Pambana, kuna kuachika, ukishaachika shangaa kwa shoga yako kwenda kukaa.
Shoga zako atashakukataa.
Si ndio umesema hapa anakupa mchele, baada ya kukupa mikakati ya mahindi.
Ndio yale yale. Ndio hicho tulichoongea kwamba tayari ashakupa mtendo atakusimanga.
Bwana.
Anasema alikuwa analinga sana alivyokuwa na yule mpenzi wake.
Wewe kuna kuniacha. Nikishaachika mimi narudi kwa shoga yangu yule nilikuwa namletea nyodo kipindi ambacho niko na wewe.
Sasa kama na wewe wakati ule jamaa upo naye, kwa nini usifanye michakato kuanzisha hata biashara?
Sawa, biashara lazima nifanye, lakini ndio na kwa mfano shoga yangu ana shughuli mimi lazima niende.
Sitaki.
Sasa wewe hutaki, na ndio maana mimi natoroka na sitaki uje kwangu bila taarifa.
Anakuja pale kikuta umetoroka na kupigia simu. Bana wewe uko wapi? Wewe utaniambia uko wapi sasa?
Yaani pale itabidi aongope mimi.
Sasa hapo ndo mtihani unapokuwa, kwa sababu nikikwambia nipo kwenye shughuli, ugomvi, na mimi sitaki kugombana na wewe, ndio maana nakwambia uje.
Ndio hapo inabidi sasa aongope kwa shughuli ugomvi. Niko.
Si ndo ile FDQ akasema nini danganye danganye. Yaani wewe utanidanganya, ukidanganya mimi narizika naondoka.
Ndio ushakuja saa 8 ya usiku, sipo wafuta utaelewa hapo.
Sasa saa 8 usiku hapo utaniambia
Sasa
Sasa ndio maana
vizuri taarifa.
nimeenda kwenye shughuli.
tunakwambia njoo na taarifa. Kuna vitu vingi.
Kuna ndoa shoga yangu labda mdogo wake anaolewa, tumeenda ukumbini.